Sema haleluya. Weka vizuri feedback. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena.
Hallelujah.
Sema kwa sauti.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nataka niwaambie
I want to tell you,
kila mmoja uliyekuja hapa
everyone who came here,
leo utatoka ukiwa mshindi.
today you will live while you are a victor.
Lazima uwe mshindi shuleni.
You must be a victor at school.
Utatoka hapa ukiwa mfano wa kuigwa.
You come out of here while you are a good example to be.
Wenzako wataiga tabia kwako iliyo njema,
Your fellows will copy your behavior, which are good.
sio wewe kuiga tabia kwao iliyo mbaya.
Not you to copy their bad conduct.
Utakuwa mfano wa kuigwa katika mwenendo, tabia na katika masomo kufaulu.
You'll be the example to be copied in good conduct and in lessons to pass.
Na kila mmoja leo utapakwa mafuta ya upako, utajianoint juu yako.
Everyone today, you'll be anointed in your head.
Sema leo napokea upako.
Say, today I receive anointing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alituambia mwaka 2025, weka vizuri, ni mwaka wa kumiliki na kutawala.
God told us 2025 is the year of possession and ruling.
Hii sio kwa ajili ya watu wazima tu, na kwa wanafunzi wote.
This is not for elder only, even to all the students.
Lazima shuleni kwenu utamiliki na kutawala.
In your school, you will possess and you will rule.
Unapokuwa unafanya vizuri,
When you are doing good,
unafaulu kuliko wengine, wewe unamiliki tayari, wewe tayari unatawala, manake wewe ni kichwa kwa jina.
you're passing more than others. You're already possessing. Already you are ruling. It means you are the head in the name.
Lakini nataka muelewe,
But I want you to understand,
lazima ujue, mnaporudi shuleni hatukuandai tu kimwili.
you must know, when I go back to school, we are not preparing you in the flesh.
Najua wazazi wamekuandaa ada,
I know parents have prepared
wameandaa uniform,
your school fees, uniforms, they prepared shoes.
wameandaa viatu, wengine mpaka umelia sana mpaka wamekuongezea na hela.
Others, you cried a lot, they even add more money.
Lakini leo nataka uandaliwe kiroho.
But today I want you to be prepared spiritually.
Mtu yoyote anayekwenda shuleni,
Any person who goes to school,
ukiangalia watoto wa watu wa giza
if you look at the children of the people of darkness,
wanaandaliwaga mpaka wanapewa ilizi.
they are prepared, they're even given jobs.
Sisi tutakupa neno na upako uende nao.
We will give you the word of anointing to go with.
Haleluya. Na Mungu anaenda kuinua taifa na watu wengine
And God is going to raise the nation and other people
kupitia nyinyi mnaoandaliwa kiroho na kwenda shuleni.
through you who are prepared spiritually and you're going back to school.
Watu wa giza wote wataanza kushuka chini sasa hivi.
All people of darkness will begin to go down right now.
Wote wanaotumia ushirikina mashuleni wataanguka chini, nyinyi mtainuka
All those who are using witchcraft, they'll fall down and you will arise in the name of Jesus.
kwa jina. Sasa ninakwenda kuwaombea leo, siongei sana,
I'm going to pray for you. I'm not going to speak much, but I want you to listen to me a few minutes.
lakini nataka unisikilize kwa dakika chache. Sema lazima nikafaulu.
Say, I must go and pass.
Sema nitafaulu kimaisha, nitafaulu kimasomo,
I'll pass in life. I'll pass in lessons.
nitafaulu kitabia
And I'll pass in behavior.
kwa jina.
In the name of Jesus.
Sasa
Now,
wewe ni mwanafunzi.
this is the student.
Cha kwanza lazima ujue wewe ulizaliwa.
First, you must know that you were born.
Kabla hujaenda shule ulifanya nini?
Before you went to school, you were born.
Kwenda shuleni kwako ni matokeo ya kuzaliwa kwako.
You going to school is the result of you being born.
Na kama ulizaliwa
And if you were born, you did not just appear from air.
haukutokea tu hewani. Kuna baba,
You have a father, you have the mother.
kuna mama. Na hata kama una baba au mama peke yake,
Even if you have a mother or a father alone, but you were born.
lakini umezaliwa. Na hata kama wazazi wako hawapo au wapo,
Even if your parents are no more or they are still there.
Lakini unalelewa na watu wengine.
But other people are raising you.
Cha kwanza lazima ujue ulizaliwa, na cha pili ujue una watu wanaokulea.
First, you must know that you were born. And secondly, you must know that you have the people who are raising you.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Si mnaonaga kuna wengine wako mtaani, eh?
You see others are in the streets.
Wanaombaomba mtaani, si ndio?
They are asking and begging on the streets.
Sio kwamba wanapenda.
Not that they like it.
Wengine hawana wazazi wao.
Others, they don't have their parents.
Wengine hawajapata mtu wa kukushika mkono
Others, they don't get people to hold hands.
kama vile Mungu alivyokujalia wewe.
Like the way God have enabled you.
Sio kwamba wao wana makosa kuliko wengine.
It's not that they are wrong more than others.
Sio kwamba wao walizaliwa tofauti na wewe.
It's not that they were born different from you.
Wako mtaani, wengine wanaombaomba hawana kwa kwenda, wanalala barabarani.
They are in the streets. Others are begging, they don't have anywhere to go. They are sleeping on the roads.
Wengi wao sio kwa sababu walipenda.
Most of them, it's not that they liked it.
Wengine wazazi wamewaacha,
Others' parents left them.
wengine wazazi hawapo, wengine ni yatima,
Others' parents are not there. Others are,
ni yatima,
they are orphans.
wako mtaani.
They are in the streets.
Wewe unayesoma sio kwamba ni mwema kuliko wao, ila Mungu amekupa neema hiyo, ithamini sasa.
You who are studying, it's not that you are good more than them, but God have given you that grace. Just value it.
Mwambie jirani yako, wathamini baba yako na mama yako
Tell your neighbor, value your father and your mother.
au wanaokulea
All those who are raising you,
ni watu muhimu sana kwako.
they are very important people to you.
Ndio maana maandiko yanasema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi
That's why the scriptures are saying, honor your father and your mother, for your days to be many with blessings here in the world.
zenye uheri hapa duniani. Nisipowafundisha haya,
If I won't teach you this,
nataka muelewe sana.
I want you to understand it more.
Ulimwengu unaoona umeharibika leo,
The world which you find is destroyed today,
umepoteza msingi wa Mungu.
it has lost the foundation of God.
Ukienda Ulaya, ukienda wapi, ulimwengu umeharibika.
When you go to Europe, when you go anywhere, the world is destroyed.
Ulimwengu utasaidiwa na Afrika
The world will be held with Africa.
na utasaidiwa na nyinyi wa Tanzania
And it will be held with you, Tanzanians.
na utasaidiwa na watoto wa kimungu nyinyi.
It will be held with the godly children.
Na tusipokuandaa, maana yake hatujakulinda
If we won't prepare you, it means we did not protect you.
na wewe utaharibika.
And you also be destructed.
Lakini tunao uhakika kama vile wazazi wanakuleta hapa,
But we have assurance. As parents brought you here,
wengine umemkamata mzazi wako, nipeleke kwa MWAMPOSA leo.
others you held your parents and say, take me to MWAMPOSA today.
Huo ni msingi ambao hautausahau kwenye maisha yako yote.
That is the foundation that you will never forget for the rest of your life.
Mnanielewa?
Do you understand?
Kabla sijawaombea mnisikilize.
Before I pray for you, please listen.
Naenda kuwaombea.
I'm going to pray for you.
Hata kama ulikuwa zero, utakuwa number 1.
Even if you are zero, you'll be number one.
Hata kama ulikuwa chini, utapanda kimasomo.
Even if you'll be down, you will climb in your lesson.
Na lazima uwe mtu mkuu duniani.
And you must be a great person in the world.
Lakini lazima utambue, pamoja na masomo, kinachofanya mtu awe mkuu duniani
But you must acknowledge that together with your lessons, what makes somebody great in the world is not only what they are doing,
sio tu masomo, ni kitu kinaitwa baraka.
is what is called blessing.
Aha. Nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie unataka kuwa nani?
Ask your neighbor, whom do you want to be?
Mwambie unataka, muulize unataka kuwa mkuu au unataka kuwa mtumwa?
Do you want to be great or you want to be slave?
Akwambie.
I want to be mkuu.
Kuna watu hawaelewi.
There are people that don't understand.
Nataka muelewe hilo liingie.
I want you to understand that and that to enter you.
Muulize tena, unataka kuwa mkuu, unataka kuwa mtumwa?
Ask them again, do you want to be great or you want to be slave?
Kinachofanya tukiacha masomo, kinachofanya mtu awe mtu mkuu, awe bwana juu ya watu,
What makes, when we leave aside studies, what makes somebody great to be master over others, to be the master in economy,
awe bwana kiuchumi, awe bwana kwenye kila eneo la siasa,
to be master in any area of politics, to be master in any area of prosperity or in life.
awe bwana kwenye eneo la mafanikio au kwenye maisha, Cha kwanza ni baraka.
The first thing is blessing.
Na kinachofanya mtu awe mtumwa duniani
And what makes somebody be a slave in the world more than anybody else, to be a slave, to be a servant, to be poor,
kuliko mtu yoyote, awe mtumwa, awe mjakazi, awe fukara, awe mtumwa kuhangaika, ni kitu kinaitwa laana.
to be a slave of struggling,